Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148 nyota 66 alama ya reli, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Mtazamaji wa MCL Digital, karibu. Leo ni uzinduzi wa jukwaa la fikra hapa katika viwanja vya MCL Tabata jijini Dar es Salaam. Moja kwa moja tunakwenda kumsikiliza mkurugenzi mtendaji wa MCL Francis Nanai ambaye atatujuza zaidi kuhusiana na jukwaa la fikra na nini hasa MCL inakuja nacho kwa sasa hivi. Karibu sana.
Kampuni ya Mwananchi Communications Limited MCL inazindua jukwaa la fikra litakalokuwa linawakutanisha wadau kutoka sekta mbalimbali na wananchi ili kujadili mada mbalimbali za kitaifa kizalendo kwa lengo la kutafuta ufumbuzi wa pamoja kuhusu baadhi ya matatizo na changamoto tunazokabiliana nazo kama nchi. Jukwaa hili linalenga kuwaleta pamoja viongozi wa serikali, watunga sera, wadau mbalimbali, jumuiya ya kimataifa na kikanda, watendaji wakuu wa makampuni na mashirika mbalimbali nchini, wanadiplomasia, wataalamu kutoka sekta mbalimbali, wasomi, wanafunzi, waathirika na Watanzania wote wanaoitakia mema nchi yetu. Lengo kuu la kuendeleza mjadala huu ni jinsi ya kukabiliana na changamoto mbalimbali kadhaa ambazo nchi hii imeziona na zinaathiri mchango katika pato la taifa. Ni kutafuta suluhisho la pamoja na sio kunyosheana vidole. Na napenda nisisitize hapa, jukwaa hili ni kwa lengo la kukutanisha wadau mbalimbali, wananchi, wataalamu, watunga sera, watumishi wa umma, mawaziri, makatibu wakuu katika mada mbalimbali ili kujadili mustakabali wa hapa tulipo tunakwendaje mbele na sio kunyosheana vidole. Mada ya kwanza itakuwa siku ya Alhamisi, yani kesho tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu. Ninayo furaha kubwa kuwakaribisha nyote kwenye mjadala huu wa kwanza kabisa wa MCL Jukwaa la Fikra ambalo utafanyika kesho siku ya Alhamisi tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2018 kuanzia saa 3 usiku mpaka saa 5 usiku. Mada ya kwanza inasema afya yetu mtaji wetu. Inalenga kuangalia changamoto zinazotokana na magonjwa yasiyoambukiza nchini, yani NCDs. Tumeamua kuanza na magonjwa haya yasiyoambukiza kwa sababu ya changamoto zinazotokana na ongezeko la magonjwa haya miongoni mwa Watanzania. Tatizo ni kwamba magonjwa haya hata kama hayatakuathiri wewe moja kwa moja, basi yatakuathiri kupitia kwa wale ulio karibu nao kama familia, ndugu, rafiki au kupitia mzigo wa huduma za afya ambao unabebwa ama na serikali ama unabebwa na mwajiri au familia, ambapo hulazimisha kutumia rasilimali chache tulizonazo kukabiliana na magonjwa haya. Tukiwa na mjadala wa pamoja kwa wadau muhimu wa sekta ya afya na hasa wataalamu wa magonjwa yasiyoambukiza, tuna imani kuwa jukwaa litatoa fursa ya wao kuwa na majadiliano ya kina wakiwashirikisha Watanzania wengine na kuangalia changamoto na matatizo yaliyopo. Lakini muhimu sana ni kupendekeza suluhisho ambalo wanadhani litasaidia kukabiliana na changamoto hizo, na upande wa serikali na watunga sera kuwa tayari kuyachukua mapendekezo na kuyafanyia kazi. Hiyo ndio muhimu wa jukwaa hili la fikra, kwamba tumeona tatizo, tumelizungumza, yamepatikana mapendekezo ya nini kifanyike, lakini muhimu zaidi serikali na watunga sera na wadau wengine ambao wanahusika waweze kuchukua mapendekezo na kuyafanyia kazi. Na pia napenda kuchukua nafasi hii kuwashukuru wadau mbalimbali ambao tumeshirikiana nao, tukianza na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, na Shirika la Afya Duniani yani WHO, na pia na kuwashukuru sana kwa namna ya pekee wadau wenzetu ambao ni ITV Radio 1, na hapa tunao wakurugenzi wamekuja, ambao kwa kweli wametusaidia sana katika kutekeleza adhima hii. Tunashukuru pia wafadhili wetu akiwemo mfuko wa Bill and Melinda Gates, benki ya NMB pamoja na hotel ya Collegium ambapo wanafanya mazoezi mbalimbali ya kupunguza uzito na kurekebisha afya kwa michango yao muhimu sana ya hali na mali ambayo imetuwezesha kufanikisha jukwaa hili. Nina furaha kubwa kuwakaribisha wote na ni matarajio yangu kuwa mjadala wa kesho utawezesha kupata ufumbuzi ambao utalisaidia taifa katika kukabiliana na magonjwa yasiyoambukiza, yani non-communicable diseases au NCDs. Nini kitafuata baada ya mjadala? Baada ya mjadala ambao utafanyika kesho, jukwaa la fikra litakusanya pamoja marejesho utakaopatikana na kuandika ripoti itakayoainisha mapendekezo ya nini kifanyike na kuikabidhi kwa wizara husika na wadau wengine kwa ajili ya utekelezaji katika maeneo husika. Basi maana yake ni kwamba sio kwamba tutaishia kuongea tu pale na kueleza nini kifanyike, lakini muhimu zaidi sisi kama ndio wenye shughuli wenyewe tutaandika kwa ufupi nini kimeongewa, mapendekezo yapi yametolewa, ufumbuzi wa matatizo ni nini, na tutaandika ripoti kuipatia wizara husika. Kwa mfano kwa kesho itakuwa ni Wizara ya Afya, lakini pia kuwapatia na wadau wengine ambao wanahusika na hii sekta ya afya, especially katika magonjwa yasiyoambukiza, ili waweze kuona nini kifanyike ili kutatua tatizo hili. Kwa hiyo ni jukwaa ambalo ni zuri. Tunaomba sana Watanzania na sasa waishio Dar es Salaam wakaribie kesho ili tuweze kuongelea swala hili na kupata ufumbuzi wake. Narudia sana kusema na nashukuru sana wenzetu wa ITV na Radio 1 na sasa dada yangu hapa Joyce MHAVILE ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa ITV Radio 1 na wakurugenzi wenzie na wafanyakazi wenzangu ambao wa MCL ambao tumeshiriki katika swala hili. Nina imani kwamba kuanzia sasa kwenda mbele tutakuwa na angalau mara moja baada ya miezi mitatu tutakuwa na kitu cha kuongelea kuhusu nini matatizo tulionayo katika nchi yetu na muhimu zaidi ufumbuzi wa matatizo hayo na kupendekeza katika serikali na wadau wengine ya nini kifanyike. Nawashukuru sana kwa kunisikiliza.
Nilikuwa nataka kusema kwamba walivyokuja kina NANAI ofisini kwetu na timu yake, kwa kweli tunaona kwamba ni wazo zuri la kushirikiana nao katika hili jukwaa, kwa sababu sisi tunaamini kama chombo cha habari kwamba wananchi wanapopewa taarifa muhimu na sahihi, mara nyingi inakuwa ni rahisi sana kwao kufanya maamuzi sahihi, kwa sababu they make a decision from informed perspective. Kwa hiyo tukaona kwetu na mada yenyewe ilivyo, magonjwa yasiyoambukiza, mara nyingi watu wengi wanatereka sana, mara waende kwa mganga wa kienyeji, mara waambie kwa sababu ni hiki, lakini tunaamini kwamba akipata opportunity ya kuweza kushiriki na kusikiliza kutoka kwa wahusika wakuu, itafunua mawazo yao na kujua kwamba yale ambayo labda walikuwa wanafikiria kumbe sio. Kwa hiyo tukakubaliana nao kwamba tutafanya pamoja na baadaye tuchukue tuangalie jinsi tulivyolifanya, je, limefanikiwa au la, kwa sababu kutakuwa kuna mrejesho kutoka kwenye jamii. Na kitu kingine ambacho pia tumeongea, tumekubaliana kwamba kama wale washiriki hawatapata nafasi pia ya kuhusika katika kuchangia kile ambacho wao wanafikiri na kuamini, then kazi tutakuwa tumefanya nusu. Kwa hiyo ni kitu ambacho tumekubaliana kwamba wale watoa mada watoe mada kwa lugha nyepesi ambayo washiriki wataweza kuelewa na kwa sababu ni somo wanalopata, lakini pia wataweza kushiriki katika kutoa michango yao wao. Kwa hiyo pia tuende tufanye ni kitu ambacho ni interactive na tusifanye ni kitu ambacho watu wanatoa somo, lakini kitu ambacho watu wanapata elimu na kuuliza na kupata majibu. Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kuungana na Mwananchi Communications na tuko tayari kusonga mbele na jukwaa la fikra. Tuangalie tutakwenda nalo wapi, lakini kwa sasa nadhani tumeanza na mada nzuri ambayo inamgusa kila mtu, magonjwa yasiyoambukiza. Asanteni.
Mr. Mzinga kutoka ITV. Tofauti ni nini? Kwanza nitoe tu background kidogo. Thought Leadership Forums ni jitihada au ni forum ambazo tumezianzisha katika group letu la NMG, National Media Group. Ina maana ukienda Kenya utakuta Thought Leadership ya Kenya, Uganda utaikuta, na sasa hivi tunaanza na Rwanda. Kwa hiyo kama kampuni, kama group, tuna uzoefu wa hili swala. Na ndio maana ukichunguza vizuri hapo utaona kuna rafiki zetu na ndugu zetu kutoka Kenya wako wamekuja pia kushirikiana na sisi katika swala hili.
Na kwa sababu hiyo basi, ili jukwaa kama nilivyosema sio la kisiasa. Tunaongelea vitu, tunaongelea issues, na tunasema hivi, tuko hapa tulipo, je, tutoke vipi? Hiyo ni tofauti nyingine. Tuko hapa tulipo, tutoke vipi? Hatuendi nyuma kufukua makaburi kwamba je, hii alifanya nini, akafanya hivi, akapoteza nini, akafanya vile, kwa hiyo tumfanye nini? Hapana, tunasema tumefika hapa tulipo, je, tunaondoka vipi kisera na kama taifa na kama wananchi? Wataalamu wanatuambiaje kuhusu swala hili? Kwa hiyo ni tofauti kubwa sana. Lakini ya tatu ni kwamba kama nilivyosema, tutaandika ripoti ya mazungumzo yalivyokwenda, na tutawafanya watunga sera, watu wa serikali na wadau ambao wanahusika na mada hiyo wawe sort of accountable, kwa sababu vyombo vya habari nguvu yake ni kuelezea kilichoongewa na maamuzi yaliyofanyika na kuyafuatilia. Kwa hiyo kutakuwa na post event follow up ya story na kuuliza maswali watendaji. Siku ile ulisema hivi, je, leo unasemaje? Au umefikia wapi? Hiyo ndio tofauti ambayo tunaleta sisi, tofauti na forum zingine ambazo zilikuwa ni za mambo ya juu juu. Hii ni serious forum, na tuna imani kwamba kwa staili hii tunaweza kuleta mchango katika taifa letu, kwa maendeleo ya taifa letu.
Pia kutumia platform zetu tutaendeleza huu mjadala au utaishia?
Ya, na nakumbushwa hapa na Bakari kwa kupitia platform zetu kwa maana ya magazeti, redio, television na mtandaoni kwa maana ya websites na mambo yote ya mtandaoni, tutapush agenda vigorously. Kwa hiyo niseme kwamba yani mtoto amepata mtu wa kumlea na sisi ndio walezi wenyewe. Hii kitu lazima isonge mbele. Asante sana. Okay, la kwa nini usiku dada yangu atanisaidia hapa, maana ni mtaalamu zaidi kuliko mimi kuhusu TV. Lakini Ngasa, swali lako ni zuri sana eh? Litakuwa live. Litakuwa live kwenye ITV na Radio 1. Kwa hiyo ukishindwa kuhudhuria pale ukumbini, wewe kaa tu nyuma ya redio yako au na pia kwenye mitandao yetu.
Kwenye social media zenu na kwenye mitandao.
Tutakuwa tunapiga ile live streaming, lakini pia na kwenye mitandao mingine itakuwa inakuwa covered. Kwa hiyo swala kwa live is yes to be live. Je, washiriki watashiriki vipi mfano walio mbali? Kupitia mitandao yetu tutawapa fursa ya kuchangia na kuuliza maswali, na hayo maswali yatafika mpaka ukumbini na yatasomwa kwa wale watapata bahati. Kwa hiyo is very interactive, very accommodating na itashirikisha watu wengi sana hata ambao hawapo Dar es Salaam. Asante sana. Kuhusu la kwa nini usiku, mtaalam ni dada Joyce hapa.
Alright. Kwa nini usiku? Kwanza ni kwamba hili jukwaa linachukua kipindi cha malumbano ya hoja ambayo huwa inarushwa kila siku Alhamisi. Kila wiki Alhamisi saa 3 mpaka saa 5 usiku. Hiyo ni mbili. Moja, usiku watu wanakuwa na nafasi ya kuweza kukaa na kuangalia, lakini mchana inakuwa ni ngumu, especially kama mtu atataka kusema kwamba ngoja nitume swali langu kwa kutumia mtandao. Kwa hiyo ndio maana tukatangaza kwamba tutakirusha usiku kuanzia saa 3. Kwa hiyo tunaamini watu watakuwa wametulia, wana muda mzuri wa kuweza kukaa, kuangalia na kuweza pia kushiriki. Alafu pia format ambayo inatumika ni town hall format. Ni kwenye ukumbi ulioko pale Millennium Kisenga, Millennium Towers, kama ilivyo Nyerere Convention Center ilivyo.
Kisenga, Millennium Towers.
Kwa hiyo ni kitu ambacho watoto wamekaa wanaangalia mbele, inakuwa more interactive. Kwa hiyo usiku na sababu watu wanakuwa wametulia baada ya kuwaza mambo kumi kumi. Na tunaamini angalau elimu itaweza kufika vizuri zaidi.
Okay, labda nianze la mwisho la Azaki. Unajua unapokuwa unafanya mambo kwenye TV au kwenye redio, ni kwamba tu Dar es Salaam kwa sababu ndipo tulipo hapa, lakini watu wote wataona. Kwa hiyo ile issue ya kurotate nafikiri sio muhimu sana. Muhimu ni kwamba angalau wanaona na kusikia, lakini pia wanaweza wakachangia kwa kupitia mtandao. Kwa maana ya reach wherever you are, hata ukiwa Marekani kwenye hii kitu utachangia na utasikilizwa. Swala kwamba wale ambao hawataweza kujibiwa watajibiwa mtandaoni. Kutakuwa mtu watakuwa na watu pale tumewatenga kwa ajili ya shughuli hiyo tu, wanapokea maswali na kuyajibu pale pale instantly. Kwa hiyo itakuwa ni very interactive na utaona ile inashuka tu hapo watu 1000 2000 wengine watajibiana wao kwa wao mle mle ndani. Ndio maana ya social media, si ndio? Kwa hiyo majibu yote yatajibiwa kwa staili hiyo ambao watakuwa pale ukumbini. Asante.
Mtazamaji wa MCL Digital, na hivyo ndivyo ambavyo viongozi wetu wameweza kuzungumza kuhusiana na jukwaa la fikra. Jukwaa la fikra lina mambo mengi zaidi, basi karibu hapo kesho katika ukumbi wa Kisenga Hall, jumuika nasi au unaweza kutufuatilia kupitia ITV kuanzia saa 3 kamili mpaka saa 5 usiku. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram, huko kote tutakuletea jukwaa hili popote pale ulipo, lakini endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ili uweze kutufuatilia live huko kuanzia saa 3 mpaka saa 5. Mtazamaji, hapo utapata kujua mengi zaidi kuhusiana na magonjwa yasiyokuwa ya kuambukiza. Ulikuwa nami Harriet Makweta na kutakia siku njema.